Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, jana Uhuru Kenyatta, Ruto one term. Mimi nataka kusema hivi, we cannot tolerate nonsense, no kumbafu, no kiritimba, no jinga ya Kenya Kwanza. Barabara hii ilijengwa na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na aliyekuwa gavana wa kwanza wa Nairobi Mheshimiwa Daktari Evans Odhiambo Kidero 2014. Then mtu anakuja kupiga karaka, anatudanganya anafanya kazi, kazi ya umbwa. Then anatudanganya Ruto anafanya kazi. Sisi wajinga bwana. Babangu hawezi uza ng'ombe, mimi nisomeshe nikuwe ng'ombe. Then nikuja hapa niseme two term. My friend, wake up young man. Wake up. Mimi nimekuwa Nairobi hii, barabara hii kijengwa na Uhuru Kenyatta na Mheshimiwa Daktari Odhiambo Evans Kidero. Leo hii wanapiga kiraka, wanatupigia kipindi, then wanatuambia ati Ruto atafanya kazi kwa sababu yeye ni kiongozi. Hii hatuwezi kuruhusu, hii hatutaruhusu jambo kama hilo. Lazima sisi kama vijana wa Kenya tusonge mbele na ajenda yetu kama wananchi. Jambo la William Ruto hatutaruhusu mambo ya kutudanganya, mambo ya kutupora na maneno yenye fai, hii hatutaruhusu hata kidogo, hii hatutaruhusu.
Kabisa mjukuu. Kabisa.
William Ruto afanye kazi ambayo inaonekana. William Ruto afanye yale ambayo anafaa kufanywa kama rais wa Jamhuri ya Kenya. Jambo la uongo, jambo la ukatili, jambo ambayo inaporwa pesa zote hatutakubali.
Yes.
Lazima wewe kijana, wewe Mkenya, ujiulize kama rais anafanya mambo ya kuweka viraka, hii kiraka ikishawekwa ndiye anakuja kulaunch, kisha wewe unakuja hapa unatuambia ati William Ruto anafanya kazi.
Toeni hiyo group hapo.
My friend, lazima tujipange kama wananchi. Hakuna mtu anakukataza kusupport Mheshimiwa Rais William Ruto, hakuna. Hiyo ni kwa hiari yako, but ujiulize, barabara ipi amejenga Lower Savannah Ward? Barabara ipi? My friend, barabara ipi? Barabara ipi tangu achaguliwe kama Mheshimiwa Rais William Ruto amejenga Lower Savannah? Watuambia kwamba mimi kama William nilipata barabara hii ilikuwa matope, then akajenga barabara gani? Kama hii yake na Sakaja, hii ya hapa katikati imelala, imeshindwa kujengwa. Sasa ni mwaka moja imelala. Then tukuja hapa tudanganywa ati William Ruto anafanya kazi. My friend, ndugu zetu, kuna vitu hatuwezi tolerate. Mimi kama vijana na wenzetu, William Ruto hafanyi kazi. William Ruto anatumia mbinu ya kudanganya, anakuja kusunguka kwa maslahi yake yeye binafsi na viongozi wengine. Jambo la Mheshimiwa Sakaja, nataka niambia wana Nairobi, tusidanganywe na jambo la mambo ya chakula ati tap to eat. Hata wanangu wawili wanasoma public school, wanakula tap to eat na ninalipia kwa pesa yangu, akipenda toe apelekee watoto wake. Hiyo haiwezi kunifanya nichague Sakaja. Kwani mimi ni mjinga kiasi gani?
Tuko hapo, tuko hapo.
Nimezaa watoto wamefika miaka 15, wewe ndiye ananilishia kwa nyumba yangu. Sasa kulisha watoto wangu hawezi kunishinda. Ati unakuja hapa shilingi 5 ya nani? Sakaja ni scam, hatuwezi chagua mkora Nairobi. We cannot tolerate nonsense, my friend. Atoe tafutita aende nayo. We need job, we need tender.
Yes.
My friend, tunataka tenda sisi kama vijana Nairobi. Hatuwezi danganywa na mkora kama Sakaja, mtu ambaye anapewa Oscar Sudi tenda ya takataka. Kwani vijana wangapi wako hapo wamequalify kukuwa na kampuni ya kukusanya takataka? Then unakuja hapo unaambia ngumi mviekse. Wewe ni ng'ombe bwana.
Ati ngumi kwe.
Ati ngumi mviekse.
Ya wapi?
Sakaja mwenyewe anajua anaenda nyumbani, my friend, anajua. Ameanza kuishi ya kwamba anaenda nyumbani, my friend. Vijana hawa Nairobi wanataka tenda. Tunataka tenda, nikiwa na tenda nitalisha familia yangu. Sitaki pesa shilingi sijui pesa tabit kwa shule. Kwani wakija nyumbani wanakula tabit? Sasa wanakula tabit. Breakfast wanakula tabit. To focus vijana.
Mambo ya Sakaja na Ngumi Mbwekse, hiyo ni jambo ambalo tunataka kusikiza, na hiyo ndio vitu ambavyo tunapinga. Lazima vijana wakuwe na pesa kwa mfuko, vijana kuwa na njaa, ndio maana wanafurugana kwa sababu wana njaa. Tunataka mambo ya tenda kati ya jiji Nairobi, mambo ya Sakaja na Nairobi, hiyo hatutaki kusikia.
Kabisa.
Hatutaki mambo ya Sakaja sisi kama vijana, hatutaki mambo ya Sakaja kwa sababu tuko na makampani ambayo tunafaa kuajiriwa na hizo tenda hakuna.
Sakaja one time.
Jambo la pili, affordable housing inajengwa hapa Nairobi. Ni vijana wangapi Sakaja ameshika mkono akapeleka kwa Mheshimiwa Rais ya kwamba ajira ya vijana wa Nairobi?
Hakuna, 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 hakuna.
Vijana wangapi? Then nakuja hapa ngumi mvyekse.
Ya wapi?
Hatutaki tafiti, toa enda nayo. Tutachagua mtu ambaye tunachagua atufanye masuala yetu kama wananchi.
Kabisa, Babu Owino.
Hatuwezi ongwa na mambo ya chakula. Na hii Nairobi, mimi nasema tulikuwa na Mheshimiwa Tim Wanyonyi, kwa bahati mzuri zaidi wale wakora katalo wakatusaidia kuondoa Tim Wanyonyi.
Yes. Yes. Yes.
Sasa tumebaki kama sisi tuko safi, na ndio tunasema tuko na Mheshimiwa Profesa Babu Owino Nairobi.
Babu Owino.
Hiyo hakuna mtu anapinga.
Lawyer, saini lawyer.
Jambo la pili, tuko pia na mama Ann Kagure. Hakuna mtu anapinga hawa wawili. Mheshimiwa Agnes Kagure, tunataka utendaji kazi. Agnes Kagure, sisi kama vijana hapa Jacaranda, sisi kama vijana wa Nairobi, tunataka wale ambao wako na agenda, ambao wana focus na maisha yetu. Na mama hawezi kubali mtoto wake alale njaa na yeye ashibe, hawezi. Pia daktari Mheshimiwa Paul Ngili amesimama na sisi. So tunajua wale ambao wanafaa kuchaguliwa Nairobi.
Babu Owino.
My friend, Owino. Sawa. Sisi kama vijana wa Nairobi tunataka tenda, ndio maana tunasema ya kwamba Agnes Kagure, sisi kama vijana hakuna shida.
Hao wengine ni others.
Nairobi kuna viongozi wawili, Profesa Daktari Paul Ngili na Mheshimiwa Agnes Kagure.
Na umesahau ni lawyer bado, ni lawyer.
Tunataka watu ambao wanaweza kufanya kazi.
Bado ni lawyer. Na bado ni lawyer.
Sawa, tafadhali usiku hapa kuna kupiga kelele. Tunasema kwamba Mheshimiwa Sakaja na Ngumi Mbwekse, enda piga hizo ngumi kwa nyumba yako.
Ati mbweke mbweke kwenda huko.
Yeye hatuwezi kubali. Tunatambua Agnes Kagure na Mheshimiwa Profesa Daktari Wakili Mheshimiwa Paul Babu Owino.
Owino na ni lawyer bado.
Hatuoni na hapo ndio tuko.
Mnajipanga huko kipweni kihoteli yenu. Mnajipanga kihoteli usiku, mnakuja kung'ang'ania.
Sawa, sawa, sawa. Usiku wacha niongee. Siasa tusikuwe na feelings mingi. Hapa mbele tunajua kuko kumoto, Mr. Speaker. Na ndio imeanza. So sisi tuko pale pale ni one term, na hata kama hiyo one term itafika tutaweka half term. Tutaweka half term hapo. So chukulia hiyo kitu. So bado ndio naongea ndugu yangu. Sawa. So nasema hivi ya kwamba William Samoei Ruto leo amekuja hapa Soweto. Watu wamemshangilia venye Mr. Rais amefanya kazi. Nataka kuambia ndugu zanguni ya kwamba hakuna mtu primitive kama watu wana support William Samoei Ruto. Very primitive people. There's no way unaweza tuambia William Samoei Ruto ama, sio lazima hata tuende hiyo State House mimi.
Hatuendi.
Si hakuna venye William Samoei Ruto anakuja hapa then anaweka ati anafungua barabara yenye imewekwa kraka, then nini mko hapo two term, two term, two term. Then kuna wamama wengine wamepaka matako mafuta wako wa brown brown, wamelipwa shilingi 5 5, wanakuja kutupea stress na kelele mingi hapa. Tunataka kuambia nini wamama ndio muna let hii nchi down. Nyinyi mnapewa pesa kutoka huko kambani, mnakuja hapa mnavalishwa kofia za nyekundu, then mnakuja hapa mnatupigia nao kelele. Kumbafu nini? Sisi tuko hapo ni one term. Msitulize nani tutaweka. Tuko na wasomi nchi yetu ya Kenya. Tuko na maprofesa nchi yetu ya Kenya. Tuko na maloya nchi yetu ya Kenya. George Profesa Magoha ako hapa. George Wajackoyah ako hapa. Tunasema George Wajackoyah pia ni mtu anaweza komboa hii nchi. Na George Wajackoyah, sisi kama vijana tunasema usiogope William Samoei Ruto. Once hapo mbele umefika na uingie kwa ballot, sisi kama vijana tutasupport George Wajackoyah. George Wajackoyah amesaidia watu kwa hii bunge sana.
Na hii sitaficha watu. George Wajackoyah amesaidia watu kwa hii bunge. George Wajackoyah amesimamia watu kama lawyer. Asante ya Munanga. Asante ya Munanga. Lakini Wajackoyah amesimama na watu kwa hii bunge. Mimi nitawaambia mpende msipende, George Wajackoyah amenunulia watu sola. George Wajackoyah amesimamia watu kama lawyer kwa hii bunge. Wakati mlikuwa mmeshikwa shikwa hapa. Then after hapo mnaanza kumdiss. Hamuna thanks, hamuna usa asanti. Lakini mimi nataka kuambia George Wajackoyah, wewe na Roots Party yako, sisi kama mavijana tumekaa nje kwa muda mrefu, hatuna party. Tunaingia hapo Roots Party. Roots Party kuna nafasi kubwa sana. Tutaingia na tusupport George Wajackoyah akama sit 2027 na kuwa president wa nchi. Atajali maslahi ya wananchi, atajali maslahi ya mavijana. Mnapenda pesa ndio maana mwezi hata sipiga makofi. Lakini George Wajackoyah ni mtu anaweza komboa hii nchi. Yes, najua ingekuwa mtu anatoa pesa mngekuwa mnapiga hey, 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 muonekane hapa kwa kamera. Sisi tunataka kuambia George Wajackoyah tunaweza kukusupport with or without money. Sisi ni watu tunaona mbele. Sisi ni watu tuna focus na tuko na future. Usikuwe kijana mdogo na unapenda pesa sana. Pesa ni kitu inaweza kukupeleka hapa kwa grave. Sasa hivi unasifu William Samoei Ruto juu ya pesa, lakini kesho yake pesa inaweza isha, apenduke na wewe akugeuke. So sisi tunasema mambo ya affordable housing, mimi kama Oria sikutoka kwa Bungu, sikutoka kwa Bush, nilitoka kwetu na nikakuja Nairobi na nikapanga, na sijaambia William Samoei Ruto kupange imenitosha, nipe affordable house. Watu wamekasirika, watu wako na uchungu. Na nikimalizia nataka kuambia Wakenya ya kwamba 2027 gavana mpya anakuja, boy handsome home and away, professor, lawyer, man with no nonsense person anakuja, mtu ako na degree mingi.
Mtu amesoma kuliko kila mtu. Babu Owino Ngili.
Babu Owino anakuja.
Lawyer.
Babu Owino, Omos, unani. Babu Owino anakuja kukuwa gavana wa Nairobi kwa sababu pesa za Nairobi zinakuwa looted, pesa za Nairobi zinaibwa, pesa za Nairobi zinatumiwa vibaya na kuna mtu anaweza sema. So Babu Owino anakaa kwa counter attack Sakaja 2027, na hapa kuna bibi ya mtu, hapa kuna shoga. Sisi tutapeleka Sakaja mbio mbio na hizo ngumi ngwense zake. Hakuna mtu anataka mambo ya ngumi ngwense. Mtu anapenda magoons, mtu anapenda kununulia mavijana wadogo wadogo magoons. Kabla pe watu kazi, Sakaja kazi yake ni kununulia watu goons. Then mtu analeta matako yake ndogo kama pusi, anasekea, anasema Sakaja 10 tena. 10 peleka kwenu. Hapa Nairobi tutawapanga na tunawapanga na Babu Owino. Lazima tu put on check. Na maviongozi wanafanya kazi, wameambia Sakaja awache kuchora mapicha zake kwa hizo gari za kaunti. Wakina Karen Nyamu wamekataza Sakaja awache kuchora picha yake kwa gari za kaunti. Hizo gari sio zake. Na tena tunashukuru
An maluor
Karen Nyamu kusema ya kwamba police station waweke CCTV.
an maluor
Hiyo ndio kitu tunataka kama mavijana. Asanteni sana.
An maluor ya bwana. An maluor ya nyaka nini.
Wewe.
Ng'ama oria ng'ama luwi.